Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa nyingine ya kuweza kubadilishana mawazo au kuzungumza mawili matatu. Kwa mujibu wa imani yangu ni jambo zuri zaidi. Kuna ndugu zetu wengi wako mahospitali, kuna ndugu zetu wengi wana misukosuko mingi katika safari ya maisha. Kabla sijaendelea chochote, niwape ndugu zangu pole waliokuwa Uingereza. Misukosuko mingi ya dauni kutokana na changamoto ya corona, na bahati nzuri wenzetu, au tuseme bahati mbaya, ni upande mmoja nafikiri ndio unapambana na jambo hilo, lakini watu hawalali, wanaendelea kuumiza kichwa kuona ni namna gani wanaweza wakakabiliana na kushinda tatizo ambalo linasumbua dunia kwa sasa na limekuwa ni gumzo kubwa sana kwa sasa. Lakini vile vile sisi wa Afrika hususan Tanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na hali halisi jinsi ilivyo na hasa mazingira yetu jinsi ilivyo. Lakini ukiona mwenzako ananyolewa na wewe utie kichwa maji. Ni vyema tukachukua hatua stahiki kwa kuendelea kumwomba Mungu, lakini tukachukua hatua stahiki kuendelea kujifunza kwa kina ni namna gani tunaweza tukapata chanjo yetu wenyewe, ni namna gani tunaweza tukawa na dawa rasmi yetu wenyewe kutokana na hali jinsi inavyokwenda katika sura ya dunia jinsi ilivyo. Na hiyo si kwa sababu ya corona tu, magonjwa mengi sana. Tuna kila sababu ya kuendelea kuwa na suluhisho sisi wenyewe kama Waafrika au kama Watanzania, kama Wakenya, kama Wanyarwanda, kama Waganda, kama nchi zote za Afrika. Kila taifa lione ni namna gani linakabiliana ipasavyo na maradhi ya mlipuko au maradhi yanayoweza kuingia katika taifa na hali ikawa mbaya sana. Nilikuwa nasikiliza sana taarifa ya habari za ndugu zetu walikuwa taifa la Kenya, harakati za kupambana na corona, na huku maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi inazidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi, na hata hapa kwetu wakubwa waliwahi kutuambia takriban watu 70,000 na kitu wanapata maambukizi. Tuna kila sababu ya kujiuliza kwa nini tumefikia hapa tulipo, tunafanya nini ili kuondoka hapa tulipo na kwenda mbele zaidi katika hatua ya safari ya maisha, hususan katika swala muhimu, swala la afya. Afya ni kitu muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote ile. Unaweza ukawa na maisha mazuri, una pesa nyingi, lakini kama afya ni mgogoro, huwezi kufanya jambo lolote lile ambalo litakuletea tija katika safari yako ya maisha, kwa sababu afya yako ni mgogoro. Sisi kama taifa au Watanzania tunashukuru Mungu tumepata takribani dawa karibia 20 ambazo zinatokana na miti. Inawezekana zimeongezeka au vipi, sijapata takwimu nzuri, lakini kitendo cha kuwa na dawa hizo ni hatua muhimu sana ya kuweza kujiimarisha katika safari ya kujitegemea katika kutatua matatizo yanayotukabili katika swala la afya na kufanya afya zetu ziwe imara zaidi. Tatizo ni moja tu kama nilivyoongea jana, kuna watu wameamini walichofundishwa ndio hicho na ndio kinachostahiki kufanya kazi, lakini inawezekana likawa ni tatizo la sera, lakini tatizo kubwa linaloonekana ni upeo au utumwa wa kiakili. Wenzetu walitufanya tudharau mali asili yetu, tudharau asili yetu, tudharau vya kwetu, tuone havina maana, tuendelee kuthamini vitu vinavyotoka kwa wenzetu na tuone vya maana. Hata hizi dawa zetu ambazo zinatokana na miti kupanda thamani na kufikia sehemu hii tulipofika ni baada ya Wachina na mataifa mengine kutengeneza dawa hizi za miti katika mazingira mazuri na kuwa na makampuni makubwa mazuri. Ndio kidogo baadhi ya Waafrika wameanza kujitambua na kuona kuna kila sababu ya msingi ya kuanza kutumia dawa zinazotokana na miti, dawa zinazotengenezwa na miti na kuzipa fursa nzuri ambayo sisi kwa Afrika Mashariki nafikiri tumepiga hatua. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Burundi, ananiambia wao hata namna ya kupima dawa hawana. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi Tanzania tunaendelea kupiga hatua, na hatua yetu ni kuendelea kuwasaidia hata hao ndugu zetu Warundi, Wanyarwanda na kadhalika ambao wao bado Hawajafikia katika hatua sisi tumefika kuzitambua rasmi na kuzisajili rasmi, na naamini huko mbele tunaweza tukapata fursa ya dawa zinazotengenezwa na wadau, kwa maana ya wazawa, zikaingia katika mkondo wa serikali, kwa maana mkondo wa hospitali, ili kuweza kuwasaidia wale wengi ambao wako katika mfumo wa hospitali. Tuna hospitali nyingi sana hapa 4A9 hawaijui. Kuna hospitali nyingi dawa zingine zilizosajiliwa hawazijui kwa sababu tu ya lugha ya Kiswahili kusema hizi dawa ni za kisayansi. Haingii akilini hata kidogo. Dawa ni kitu chenye uwezo wa kutatua tatizo la mtu katika swala la afya, kutatua tatizo la mtu la afya, hiyo ni dawa. Dokta ni mtu mwenye uwezo wa kutatua tatizo la mtu. Kwa mfano, mtu aliyosomea swala la meno akahitimu na akapata shahada nzuri sana katika swala hilo la meno, lakini kama mgonjwa yule hakupata tija, mgonjwa yule akaenda sehemu nyingine akatibiwa meno na akapona, atamuona yupi aliyomtibu na aliyomfanya mtu wa maana? Atamuona ni yule aliyomtibu na akapona kuliko huyu mtu mwingine ambaye kasomea na hakupona. Kwa hiyo kinachotakiwa katika swala la afya ni kuhakikisha kwanza kujua unachofanya na kufanya unachojua, lakini usibani fikra zako na kuona ndio suluhisho la tatizo. Bila hizo fikra haziwezi kwenda mbele. Jana nilitoa historia fupi ya yule jamaa aliyomhukumu ndugu yake, mtoto aliopelekewa kijana, kusema kabisa huyu hawezi kupona, kansa imeshamwenea mwili mzima. Na kijana yule alikuwa yeye anaamini kuwa dawa za miti haziwezi kumsaidia. Mambo ya ajabu sana, lakini baadaye Mungu akasaidia, dawa ya 4A9 ikamrejesha matumaini, na mpaka leo naongea afya yake inaendelea kuimarika. Lakini hospitali walisema sasa hapa tulipofika ndio mwisho. Ni jambo zuri kukiri kuwa umeshindwa, lakini jambo zuri zaidi kutoa fursa kwa wanaoweza zaidi ili waweze kumuokoa mgonjwa na afya yake iimarike katika safari ya maisha. Nirudie kauli yangu niliyosema jana, TR Msigwa hupenda kufafanua, lakini hupenda kuonesha watu walionufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Hili ni jambo muhimu sana. Kusema unachojua ni awamu moja, awamu ya pili ni kuzungumza, kuthibitisha ulichosema. Na kuthibitisha ulichosema ni kusikiliza, kwa maana ya kukusanya maoni kwa wale waliotumia dawa ya 4A9 ili uweze kuona na kujifunza zaidi. Kwa mfano, sisi tunajua dawa ya 4A9 inaongeza kinga. Nilisema katika vipindi vilivyopita na niseme tena leo, tutaendelea kuonesha wakati ukifika ni namna gani tunaweza kuonesha wataalamu wa moyo, wao kwa itikadi yao na elimu yao, mtu wa moyo hawezi kupata mafanikio kwa kutumia dawa ya 4A9 au dawa zinazotokana na miti. Lakini atapotoka mtu aliyotumia dawa hiyo kwa tatizo la moyo akaeleza mafanikio aliyoyapata, tukatizama katika sura ya moyo jinsi ulivyo, ni namna gani kumbe miti inaweza ikasaidia mtu na akaweza kupata tija. Na lazima mkumbuke wale waliosoma historia ya binadamu au kumsoma mwanadamu, mwanadamu ni mmea. Mwanadamu ni mmea, na ndiyo maana mwanadamu vitu vingi vinaorutubisha mwili wake vinatokana na vitu asili, kwa maana mboga za majani, kwa maana vyakula ambavyo haviingii katika chemical. Kwa hiyo hivi vyakula, matunda vinasaidia mmea huu ambao ni binadamu kuwa imara zaidi na kuboreka zaidi. Vitamini A, vitamini C unaweza ukapata katika mboga ambazo zikahama ukala. Kwa mfano, mbuzi anaweza kala majani fulani, ukamchinja mbuzi, mbuzi akanenepa vizuri, ukala nyama yake na kadhalika. Kwa kuna mwingiliano, hata wale wenye kupanda dawa au kulima miti tiba lazima iachwe na miti mingine ili kuwa na mawasiliano na kupeana chakula katika miti. Ile miti unayoichukua unayoitumia, tafsiri yake unakwenda kuimarisha mwili wako. Kwa hiyo kuna mahusiano baina ya kiumbe kingine na kiumbe kingine katika safari ya maisha. Lakini mazungumzo yangu leo mafupi ni nukta moja tu. Tusibani uwezo wetu wa kufikiri. Hilo ni jambo moja, lakini tutanue wigo wa kufikiri, kwa maana unapoona jambo limekushinda, wape nafasi watu wengine ili waweze kukuonesha namna gani unaweza kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Cha kuongezea mazungumzo yangu ya leo, nimeeleza ni namna gani TR Msigwa anavyoeleza mazungumzo yake, lakini njia nzuri zaidi ni kuwatembelea na kuwaona wale waliotumia kile tulichofanya ili kuthibitisha kile tulichosema. Ndio njia nzuri zaidi kuliko kila mtu ana mtazamo wake, kuliko yule mtu ambaye anaweza akayausoma moyo kwenye Google akauhifadhi kisha akaanza kuwaeleza watu wasiojua moyo faida zake, madhara yake, namna gani moyo unaathirika, namna gani moyo unapata matatizo. Hii ni hatua nyingine na ni mtazamo wa watu wengine, lakini sisi kutokana na kuangalia kwa kina namna gani madhara tofauti tofauti yanatokea kwenye jamii, namna gani watu wamekata tamaa katika safari ya kutafuta ufumbuzi katika masuala mengi, katika swala la afya, tukaona ni vema TR Msigwa awe anatoa sherehe tu, lakini waliotumia dawa ya 4A9 wathibitishe kwa kauli zao namna gani wamenufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Na hili ndio jambo ambalo tunakwenda kulifanya huko tunapotarajia kwenda kukutana na watu, tuzungumze nao, tubadilishane nao mawazo na picha zile tuziweke duniani ili watu waweze kuelewa kumbe inawezekana kuondoka katika utumwa wa kiakili, kuona kila jambo jema linatokea Ulaya na linapata ufumbuzi Ulaya, na ufumbuzi ule unaletwa Afrika, na sisi kazi yetu kuvaa koti, tai na kusema tumesoma kwa kukopi yaliyozalishwa na watoto wenzetu na kuyaendelea kuwaimanisha wenzetu ambao hawana wanalojua, na kuonekana kila jambo jema linatoka nje ya bara la Afrika. Ni swala ambalo sio zuri. Swala zuri ni kujibidisha na kutafakari kwa kina na kuweza kupiga hatua katika kila jambo unalolifanya. Niungane kabisa pasipokuwa na mtazamo wa kisiasa. Elimu uliokuwa nayo lazima ikutoe hatua A kwenda hatua B na imsaidie mtu mwingine. Na elimu sio mpaka uwe na cheti tu. Cheti ni kitu kinachokueleza safari yako ya taaluma uliosomea, lakini elimu ni ile tija unaopata baada ya kutumia kile ulichojua, kuweza kutoka hatua A kwenda hatua B, na uweze kumsaidia mwenzako ambaye ameshindwa kwa namna moja au nyingine kutoka hatua A kwenda hatua B, ili aweze na yeye kunufaika kwa kutumia elimu yako. Itakuwa na tija zaidi ukasema we ni mtaalamu wa mahesabu, wenzako wakanufaika na mahesabu hayo. We ni mtaalamu wa jicho, wenzako wakanufaika kwenye matatizo ya jicho na utaalamu wako. We ni mtaalamu wa moyo, ambao sio wataalamu wa moyo wakanufaika na kujua kwako moyo, kadhalika na maradhi mengine vile vile. Huwezi kusema we ni bingwa wa uchumi wakati mazingira unaoishi, ndugu zako, marafiki zako wa karibu hawajanufaika na taaluma yako na wanaendelea kupoteza wakati, wanazeeka kabla ya umri wao kutokana na kufikiria anakula nini, anaishi vipi, anawezaje kuishi vizuri, anawezaje kuongoza mambo yake. Kwa ni lazima elimu yako imnufaishe mtu mwingine ili awe imara katika safari ya maisha, ili tuende pamoja kama timu, tuende pamoja kama taifa, tuende pamoja kama Waafrika na tuweze kufikia katika malengo mazuri. Kwenye matumaini hakukosi changamoto. Changamoto ya kwanza kwa Waafrika ni mitazamo. Kuna wanaoamini uko sawa kimtazamo, kuna waamini hauko sawa kimtazamo. Mpaka leo kuna watu wanaamini ili aweze kufikia mafanikio lazima akopi utaratibu kutoka kwa sehemu nyingine, na kuna mwingine anaamini ili aweze kupata mafanikio anaweza akatumia njia zake, akaweka mipango yake vizuri, nidhamu nzuri, na akaweza kwenda mbele zaidi katika safari ya maisha pasipokuwa na shaka aina yoyote ile. Kwa hiyo mitazamo ni moja ya changamoto kubwa katika safari ya maisha. Lakini Waafrika tuna kila sababu ya kujiuliza, tokea maambukizi yaingia virusi vinaleta ukimwi hadi sasa tumewezaje, na kwa nini hatujapata nafasi stahiki ya kuweza kukabiliana na janga hili au kuwapa nafasi watu ili waweze kuwasaidia wenzao kwa upana zaidi Na mambo mengine yaendelee. Mazungumzo yangu machache ya leo ilikuwa ni kutoa ufafanuzi kama nilivyoeleza, na tutaendelea kutizama ukurasa wetu wa Insta na Facebook na kadhalika na YouTube kuendelea kuwaonesha Watanzania kumbe inawezekana kutoka katika tatizo fulani kwenda tatizo fulani. Kazi yetu kubwa ni kuwatafuta wanaoijua 4A9, walioitumia 4A9, kuieleza dunia au Watanzania na watu wengine barani Afrika kuwa inawezekana kutoka hatua A kwenda hatua B. Tuache uvivu wa kufikiri, tuthamini vitu vinaotengenezwa na wenzetu, hata kama kwenye mamba hakukosi kenge, lakini sio sababu ya msingi ya kumfanya mtu asiamini kile kilichotengenezwa na Mwafrika mwenzake. Waafrika tukiamua tunaweza. Kuchelewa kufika si sababu ya kufanya tusifike tunapotaka kwenda. Muhimu tujue tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Tunamaliza mwaka kwa imani ya watu wengine, kwa imani ya waliopita watu wengine, mwaka wao umeisha, lakini kwa watu wa sasa au kwa watu wengine, huu ni mwaka, muda, siku chache. Kama Mungu atatujalia tutatimiza mwaka mwingine, kwa maana tutatoka kutoka 20 tutakwenda 21. Una kila sababu ya kujiuliza, umekwama wapi? Kwa nini umekwama? Unafanyaje kutoka hatua uliokuwepo kwenda hatua nyingine? Unabadilishaje mbinu ulizokuwa unatumia katika mwaka huu na unawezaje kuwa na mbinu mpya katika mwaka ujao? Ni kitu muhimu sana kama utaamua kutafakari kwa kina na kuchukua hatua madhubuti ili uweze kufikia katika malengo. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Hakuna kitu kibaya kama kuchoka, kuonesha udhaifu katika mapambano. Ni kitu kibaya sana. Jaribu kukiri makosa uliyoyafanya au uliofanyiwa na kutafuta njia mbadala ya kukabiliana na changamoto zinazokukabili ili kusimama imara katika kazi unaoifanya na kuacha kulaumu watu. Ukiendelea kulaumu watu, unaendelea kufubaza akili yako. Mshukuru Mungu kwa hatua aliyokupa, lakini tafuta njia mbadala nyingine nzuri zaidi ya kuweza kwenda mbele zaidi kuliko kurudi nyuma au kubaki pale ulipobaki mwaka 20. Sasa Mungu akijalia, bado masiku machache, baadhi ya watu watasoma 21. Umejipangaje 21? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRMC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.